أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu baada ya kuwa tumezisimamisha kwa muda na tunaomba radhi sana kwa sababu ya majukumu na safari safari, lakini alhamdulillah tutaendelea nazo kadri Allah atakavyotuwafikisha. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa zetu za Riyadhus Salihin. Lakini waumini wengi niliokutana nao ambao tulizungumza nao kuhusiana na mwendelezo wa hizi darasa zetu, kuna ambao waliomba kwamba kuna maudhui ambayo ilibidi tuizungumzie, na hiyo maudhui nilitoa katika khutba ya Aljumaa wiki mbili zilizopita, na kwa sababu ya mazingira ya khutba mara nyingi inakuwa ni dakika 15 zikizidi sana 20. Kwa hiyo mtu anakuwa hana uwezo wa kueleza kwa kina na kufafanua, anaweza kuwa anatoa tu ujumbe watu waondoke nao. Lakini baadhi ya walioswali katika Aljumaa ile au waliopata kuzifuatilia zile klipu ambazo tunazirusharusha katika mitandao ya kijamii wakasema, Sheikh, ukipata fursa ya kuzungumzia swala hili katika moja ya darsa zako katika Masjid Taiba, basi tunaomba ulizungumzie, ulifafanue, na sisi tupate nafasi ya kuhoji na kuuliza, kwa sababu katika khutba hakuna maswali na majibu, bali kuna khutba kwisha kazi. Na mimi nikaona nitumie fursa ya leo kuizungumzia mada hiyo kadri Allah atakavyotujalia. Awali yote, ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1445. Mwaka mpya wa Kiislamu tangu dola ya kwanza ya Kiislamu iliposimama katika mji wa Madina mpaka sasa hivi ni mwaka 1445. Na mwaka wa Kiislamu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wasiokuwa na uelewa tu ambao wanazungumzia swala la mwaka wa Kiislamu kwa ni bid'a, ni uzushi. Sawa, eh? Lakini mwaka wa Kiislamu ni sunna iliyosuniwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokaa kutafakari kwamba tutawekaje historia yetu ya Kiislamu, wakakhtalifiana. Wako waliosema tutaweka pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, kuanzia pale ndio itakuwa tarehe moja. Wako wengine wakasema hapana, tuweke tarehe ya Kiislamu pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, alipokuwa na miaka 40, wahi ulipokuwa inateremka na surat Iqra iliposhuka, kuanzia tarehe ile hiyo ndio tarehe moja katika tarehe za Kiislamu. Lakini wengine wakasema hapana, tarehe moja katika tarehe za Kiislamu ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, alipohama kutoka Maka kuja Madina na kutengeneza dola ya kwanza ya Kiislamu. Pale ndio historia ya Kiislamu ilipoanza. Hawa waliotofautiana katika masala haya sio mimi na wewe, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwa kusema, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin al-mahdiyin min ba'di, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu watakaokuja baada yangu mimi. Kwa hiyo chochote ambacho kilianzishwa na makhalifa, ijtihadi ya makhalifa waongofu ni sunna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inakuja kusema kwamba hii haikuwepo katika uhai wa Mtume, hakufanya hichi kitu, hakuweka. Sasa walifanya masahaba zake, yeye hakuwepo, lakini alituhusia sisi tushikamane na sunna zake, mwendo wake na mwendo wa makhalifa waongofu. Kwa hiyo tuko katika mwaka 1445 wa Kiislamu. Tuseme alhamdulillah, kwa sababu ni safari ndefu ndugu zangu Waislamu, safari ndefu tangu pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kulingania la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah mpaka sasa hivi ni safari ndefu Uislamu umepita ndani yake. Umepita katika mabonde, katika milima, katika mauaji, katika uadui, katika vitisho. Ukisoma historia ya Kiislamu Utaona jinsi gani ambavyo Uislamu ulikuwa kuanzia mwanzo unakusudiwa kuzimwa kabla haujasambaa. Na imamu wetu Allah amjaze kila la kheri ametusomea kwa sauti nzuri kabisa katika swala yetu hapa aya inasema yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim. Maadui wa Uislamu walikuwa wanataka kuizima nuru ya Uislamu biafwahihim, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa isipokuwa aitimilize nuru yake. Kwa maana nyingine, Allah Subhanahu wa Ta'ala atailinda dini yake. Imepita katika mambo mengi sana. Kuna wakati ndugu zangu Waislamu walikuwa wanachinjwa kama kuku mpaka katika ile mito inayojulikana kama Dejla na Furat iliyoko Iraq na Syria, ilibadilika rangi ikawa rangi nyekundu. Watu wanaitwa Mamongols, Matatari, lugha nyingine wanaitwa washenzi. Walivamia miji ya Kiislamu na walikuwa wanawachinja Waislamu kama kuku kwa ajili ya kuuteketeza Uislamu. Lakini subhanallah, wenyewe wakageuka wakawa Waislamu. Wamekuja kuuteketeza Uislamu, wamewachinja Waislamu, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akawapa uongofu, wakaiona nuru na wamekuwa Waislamu. Sasa ukisoma historia ya mapambano dhidi ya Uislamu ndio utasema alhamdulillah, Uislamu umefika mwaka 1445. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa, watu wamejitolea muhanga. Kwa hiyo maudhui ambayo nitapenda niizungumze leo, ambayo nilizungumza katika khutba, ni maudhui inayohusiana na kitu kinachoitwa Islamophobia, al-khawf min al-Islam, uoga na uadui dhidi ya Uislamu. Hii maudhui ndugu zangu Waislamu ni muhimu sana kila Muislamu aifahamu, kwa sababu ukielewa utajua wewe kama Muislamu nafasi yako ni ipi katika kudhihirisha Uislamu wako na kuutetea Uislamu wako katika mazingira tulionayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an na anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tasma'unna minalladhina utul kitaba, hakika mtasikia sana kutoka kwa wale watu ambao tumewapa vitabu qablikum, kabla yenu nyinyi, wa minalladhina ashraku, na kutoka kwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtasikia nini? Adhan kathira, mtasikia maudhi na kero nyingi sana. Wa in tasbiru, lakini kama mtasubiri, watattaqu, na mkamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur. Mambo haya mawili, kusubiri, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika mambo mazito anayotakiwa kushikamana nayo Muislamu. Aya hii aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya nuzul maulama wameizungumzia kwa urefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa ujumbe wa Uislamu na kuanza kuuhubiri, na hususan katika mji wa Madina, alifanyiwa vitimbi vya aina nyingi sana, majina ya aina nyingi sana, propaganda kubwa dhidi yake na dhidi ya Uislamu, mpaka ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu anapatwa na huzuni, maudhi. Ndugu yangu, kama mtu anakupa maneno machafu, anakukashfu, anakuchafulia jina lako, sawa, anakupa sifa ambayo huna, kama binadamu lazima utakereka, lazima itaingia katika moyo wako, lazima utashindwa hata kumwangalia usoni. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah akataka kumzindua, kumwambia wala tasmaunna, hakika mtasikia sana, min alladhina utul kitab, kutoka kwa wale waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu, Mayahudi na Manasara ndio waliopewa kitabu kabla yetu sisi Waislamu. Wa min alladhina ashraku, na kutoka kwa wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti gani kati ya Myahudi, Mnasara na mshirikina? Hakuna tofauti, wote ni makafiri, wote ni washirikina. Lakini zinapokuja Qur'ani ikawazungumzia, inawazungumzia kuwamaizisha uweze kuwafahamu. Waliopewa kitabu ahlul kitab ni alyahud wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Hawa katika upande wa daraja wana daraja nzuri kidogo kuliko wale ambao hawajapewa kitabu na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wanaabudu miti, wanaabudu wanyama, wanaabudu makaburi, wanaabudu nini. Huwezi kumlinganisha yeye na Nasara. Huyu ana asli Ya nini? Ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa ujumla wao kulluhum ashraku, mushrikin, wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ndani ya mushrikina kuna hizo darajati ambazo tumezungumzia. Kwa utakuta katika makundi haya matatu Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasikia kutoka kwao maudhi makubwa sana. Ukiyasikia ufanye nini? Wa in tasbiru, kama mtasubiri kutokana na kauli hizo mnazozisikia, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika min azmi al-umur. Ndugu zangu, nimeamua nigusie maudhui hii ili sisi kama Waislamu tuelewe vita ambavyo Uislamu unapigwa kwa vita hivyo, na sisi kama Waislamu tunapigwa katika vita hivyo. Sisi tupo duniani, hatuishi kisiwani, na yanayotokea maeneo mengine yanatuathiri kwa njia moja au vingine. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Uislamu unapigwa vita na kwa nini Waislamu wanapigwa vita? Swali muhimu sana. Je, wanatupiga vita kwa sababu ya majina yetu kama Waislamu, Muhammad, Ahmad, Abdallah? Je, wanatupiga vita kwa sababu ya madhari zetu, tunavaa kanzu na vibaragashia na wanawake wanavaa mabaibui, tunavaa kanzu fupi na ndevu ndefu, tunatembea na tasbihi? Tunapigwa vita kwa sababu tunaswali swala tano misikitini, ikiadhiniwa tu Muislamu anakwenda kuswali msikitini? La hasha. Ukiwa una ufahamu huo utakuwa bado hujaelewa vita dhidi ya Uislamu. Maadui wa Uislamu hawapigi vita Uislamu kwa sababu wanaswali swala tano. Wewe swali swala tano, ukipenda lala na msikitini, hakuna mtu atakayekugusa. Sawa ndugu zangu, vaa kanzu yako, iburuze iwe fupi, fuga ndevu zako, nyoa. Sawa, hakuna mtu atakayekugusa. Vaa kilemba, vaa baragashia, sijui paka wanja kwenye macho, sijui tembea na bakora, sijui vaa hijabu, vaa hii vitu maadui wa Uislamu haviangalii. Utapigwa vita kama Muislamu utakaposhikamana na Uislamu wako wote kwa ujumla wake. Ukawa unataka Uislamu wako utawale maisha yako, utawale biashara zako, utawale malezi ya watoto wako, utawale kazi yako unayoifanya, uachane na haramu, ufanye halali, uishi katika utamaduni wa Kiislamu. Hapo hutoachwa ndugu yangu Muislamu hata siku moja. Lakini kwenda kuswali msikitini unarudi, kwenda kuswali msikitini unarudi, familia yako iko hovyo hovyo, hakuna misingi yote, hamna maadili yote ya Kiislamu, huna madhara yoyote wewe. Endelea kufanya hivyo. Kaa msikitini, fanya dhikri mpaka asubuhi, leta adhkari zote unazozijua. Sawa eh? Hamna mtu atakugusa tena. Ukiguswa watasimama wao na waingilia watu kwenye ibada zao, waacheni. Lakini njoo na falsafa ya Kiislamu katika uchumi, njoo na falsafa ya Uislamu katika malezi ya watoto, njoo na falsafa ya Uislamu katika uadilifu, njoo na falsafa ya Uislamu katika kupata viongozi. Hutoachwa, utapewa kila aina ya majina. Na huu ndio Uislamu ndugu zangu. Uislamu ni dini ambayo imekuja kama utaratibu wa maisha. Imamu ametusomea jazahullahu khairan kwa tunaswali hapa, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndio ambaye amemtuma mjumbe wake kwa uongofu na dini ya haki. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ishinde staarabu zote, ishinde tamaduni zote zilizopo, iwe juu, isikaliwe juu. Ndio Uislamu unavyotaka hivyo. Uislamu haukaliwi, la yu'la alayhi. Uislamu unakaa juu ya kila kitu. Muislamu mwenye mfahamu kama huu ndio huyu ambayo lazima ataelekezewa uadui mkubwa dhidi yake. Lakini Muislamu ambaye anasema bana, dini yetu sisi ya kidarueshi bana, msikitini tu, ukishamaliza kuswali nyumbani na nini, unaleta adhkari zako, khalas, pepo ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Wewe shekhe, huna shida ya mtu yote. Sisi tumeelewana eh? Huna shida na mtu yote.
Unapewa na njia za kupita kabisa. Lakini Muislamu ambaye anataka Uislamu umtawale katika maisha yake na hakikishe kwamba dini yake ya Kiislamu inakaa juu, huyu ni lazima atapigwa vita. Kwa hiyo tunapigwa vita kwa sababu ya utamaduni wa Kiislamu. Hatupigwi vita kwa sababu sisi ni Waislamu kwa maana ya tumetamka shahada tu. La, utamaduni wa Kiislamu ambao unaendesha maisha yake ya kila siku. Ndugu zangu, vita dhidi ya Uislamu imepita katika hatua nyingi sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza kuhubiri, kwanza kabisa kabla hajaanza kuhubiri, alivyoletewa wahi, Surat Iqra aya 5 za mwanzo, alivyoenda nyumbani kwa mke wake akiwa anatetemeka, Bi Khadija akamliwaza, akampa maneno mazuri, akampumzisha, kisha akamchukua Bi Khadija radhiallahu anha akampeleka kwa ndugu yake. Huyu ndugu yake alikuwa ni Nasara. Akamwambia, mume wangu ameona kadha kadha kadha, ameijiwa na kadha kadha, ameambiwa kadha kadha kadha. Yule mzee akasema, alichokiona kilichomfikia mume wako ndicho kilikuwa kinawafikia mitume waliotangulia, na Musa, Isa na wengineo, na atapatwa na matatizo makubwa sana. Natamani mimi ningekuwa niko hai niweze kumsaidia wakati huo, manake alikuwa ni mtu mzima sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuhubiri, ila ma tad'u ya Muhammad, unalingania nini? Sema ad'u ila la ilaha illa Allah wa ana rasulullah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na mimi ni mjumbe wake. Mzee mmoja wa Kibedui akamwambia, satuharab, utapigwa vita na makabila yote. Kwa nini? Haya maneno ni mapinduzi makubwa. Sio maneno ya kuswali, ni maneno ambayo mtu akishayatamka kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa, kutiiwa, kusikilizwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, hana mshirika. Yaani wewe huna kitu kingine ambacho kitakuwa kinakuogopesha zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwongozo mwingine utakaoona ni sahihi zaidi ya mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mzee wa Kibedui akasema, haya maneno unayazungumza hutoachwa, utapigwa vita vibaya sana. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 13 yote aliyokaa Maka ilikuwa ni vita vitupu, hajapumzika. Miaka 10 amehamia Madina, ni vita vitupu mpaka anakufa, vita vinaendelea. Kwa nini? Kwa maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu wale walielewa haya ni mapinduzi ya kiutamaduni. Dini hii inakuja kuondosha tamaduni zetu ambazo sisi tunazo. Sasa vita hivi ambavyo Uislamu umepigwa karne zote hizi, hatuna muda wa kuizungumzia. Tunazungumzia vita ambavyo Uislamu unapigwa katika karne tulionayo. Ndio maana nikasema maudhui yetu tutazungumzia Islamophobia, vitisho na hofu dhidi ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya khilafa ya mwisho kabisa ya Kiislamu kuangushwa, tunajua sisi historia ya Kiislamu, lazima tuelewe vituo ambavyo umma wetu wa Kiislamu umepitia. Kituo cha kwanza ni kituo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 23 ya Maka, miaka 13 ya Maka na miaka 10 ya Madina, miaka 23. Hichi ni kituo cha kwanza ambacho kilitengeneza dola ya Kiislamu. Hatua ya pili waliopitia Waislamu ni al-Khulafa ar-Rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, utawala wao. Hii ni kituo cha pili. Kituo cha tatu ni ufalme ulipoingia katika masuala ya Kiislamu, daula inaitwa daula al-Umawiya, ambaye asili yake inatokana na Umawi, kina Muawiya ibn Abi Sufyan. Kipindi cha nne ni Banu al-Abbas. Kipindi cha tano ni daula al-Uthmaniya. Daula ya kwanza Madina. Daula ya pili Syria, Sham inaitwa. Daula ya tatu Baghdad, Iraq. Daula ya nne Istanbul, Uturuki. Hivi ni daula za Kiislamu ambazo zilikuwa zina makhalifa.
Na dola ya mwisho kuangushwa ni ya Waturuki mwaka 1924 mpaka 28 katika vita vya kwanza vya dunia. Dola khilafa ndio ikaangushwa pale. Kuanzia pale Waislamu wakawa hawana uongozi mmoja. Nchi za Kiislamu zikatawanywa, zikawa zimetawaliwa na nchi za kimagharibi. Sasa kuanzia pale wa magharibi waliweka nia ya kuhakikisha kwamba Uislamu hausimami tena kama dola ya khilafa. Utabakia kuwa ni vinchi nchi na nchi zao, lakini hautasimama tena. Na walitumia mbinu nyingi sana kuweza kuhakikisha kitu hicho hakisimami tena mara nyingine. Tupo katika karne hii tulionayo. Mbinu kubwa sasa hivi inayotumika dhidi ya Uislamu ni silaha tunaizungumzia ya kuupakaza Uislamu sifa ambazo Uislamu hauna. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, takwimu zinaonyesha dini inayokuwa kwa kasi sana ulimwenguni ni Uislamu. Leo ukiangalia kwenye social media, kwenye YouTube, kwenye nchi za kimagharibi, Waislamu leo wananunua makanisa, wanayageuza, wanayafanya misikiti. Na mpaka sasa hivi ukiingia kuna michango mingi inafanyika kwenye social media. Kwa sababu gani? Ukristo katika maeneo ya nchi za kimagharibi kama dini haupo tena. Upo kitu kinachoitwa ustaarabu wa kimagharibi, utandawazi. Lakini Kristo, ule Ukristo hasa haupo. Watu hawaendi makanisani. Makanisa yalijengwa miaka mingi sana. Waislamu ambao wamehamia kule, waliokimbia kutoka katika nchi zao kwa sababu ya matatizo, wahamiaji, ndio ambao wanazaliana kwa wingi na ndio ambao wanashikamana na dini, na sasa hivi wananunua makanisa, na wasiokuwa Waislamu wanaingia kwa wingi katika dini ya Kiislamu. Hili ni tishio kubwa sana. Watu wanaangalia miaka 20, 25, 30 inayokuja. Sawa? Nchi za Kiislamu za kimagharibi, dini ya Kiislamu inaweza kuwa inafikia nusu ya wakazi wa sehemu ile. Leo nchi kama Uingereza, nchi kama Ufaransa, dini ya pili kwa ukubwa ni Uislamu. Yaani inaanza madhehebu ya nchi ile kama ni Wakatoliki, dhehebu linalofuatia Waislamu, alafu inafuatia madhehebu mengine ya Kikristo. Na anazidi kukua kwa kasi. Sasa watu wameona mbali. Na ndio maana mwandishi mmoja anaitwa Huntington. Huyu ni mwandishi na ni mshauri katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Marekani. Ameandika kitabu chake kinachoitwa The Clash of Civilization, mapambano ya tamaduni. Kitabu kipo katika mitandao kwa wale wenye uwezo kwenda kukisoma, ndio kukisoma. Akija tafsiri iko kwa Kiingereza bado. Nadhani kwa Kiarabu amekitafsiri. Kiarabu kinaitwa Istidam al-Hadarat. Kile kitabu amekiandika Huntington, yeye ni mtumishi wa serikali. Na ameelezea mule ndani The Clash of Civilization kwamba vitu ambavyo vitakuja kutokea sasa hivi katika zama tulizonazo ni mapambano dhidi ya tamaduni mbili au dhidi ya tamaduni tofauti tofauti. Akazungumzia utamaduni wa kimagharibi unaoongozwa na Marekani na nchi zote za magharibi, za utandawazi, demokrasia, haki za binadamu. Halafu akazungumzia utamaduni wa Kichina. Akaja akazungumzia utamaduni sijui wa akaja akazungumzia utamaduni wa Kiislamu. Lakini mwisho akasema tamaduni mbili ambazo ndizo zinazokinzana na yoyote katika hiyo itakayoshinda ndio utamaduni wake utatawala dunia, ni utamaduni wa kimagharibi wa utandawazi na utamaduni wa Kiislamu. Kwa njia pekee, maelezo yameandikwa kwenye kitabu chake, njia pekee ya wa magharibi kushinda ni kutengeneza Uislamu ambao wa magharibi wanautaka ule Uislamu uwe kama wanavyotaka wao. Sio kuwafanya Waislamu wasio Waislamu. Lakini kugeuza fikra za Waislamu wasiuelewe Uislamu wao kama ambavyo dini yao inavyotaka wauelewe. Wauelewe Uislamu kama wa magharibi wanavyotaka Waislamu wauelewe Uislamu. Ndio mbinu ambazo zinatumika. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuwatishia raia wetu na watu wetu kuhusiana na Uislamu kwamba hii ni dini hamagi, barbaric, ya kinyama, wauaji, hivi na hivi, kuwanasibisha na matukio mabaya mabaya. Kweli Waislamu wanayafanya yale na wengine wanafanya kwa kutumwa na hao hao wa magharibi, lakini lengo ni kuupakaza Uislamu ili watu waogope. Na hili lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tunapozungumzia kuanzia mwaka 2001 Mpaka mwaka 2021, miaka 20. 2001 ni lile tukio la Septemba 11 linajulikana la kulipuliwa Marekani, majengo ya Marekani. Kuanzia pale mpaka tunapozungumza sasa hivi, vita kubwa sana ilipigwa katika Uislamu, na wale ambao wana umri wanaofahamu vitu kama hivyo, vita vilivyopigwa dhidi ya Uislamu na aina yote ya uchafu ulikuwa unalinganishwa katika Uislamu. Vyombo vyote vya habari vilikuwa vikiwazungumzia Waislamu vibaya. Hii ikapelekea wananchi katika nchi za kimagharibi wakiwa wakimuona Muislamu tu hivi ameingia sehemu, wanapata hofu. Na haya matukio ndugu zangu, kama mnayafuatilia yako mengi sana. Kuna Waislamu wengi tu, mtu kaingia kwenye ndege anasafiri Marekani, sio anatoka state moja anakwenda state nyingine, ameingia na ndevu zake na kanzu yake, akaa kwenye ndege anaona nisipoteze muda nichukue msahafu nisome, anasema huyu anajiandaa kujilipua, huyu anajiandaa kujilipua, maana anasoma mwisho mwisho, maana hapa ukisikia tu Allahu Akbar ndege imeripuka. Kwa hiyo abiria wote wanasemaje? Wanabonyeza zile kengele, wanaita watu, tunataka yule mwenyekiti namba fulani ashushwe, asachiwe tena, hatuwezi kusafiri sisi. Shekhe, watu wengi wameteremshwa, wengi sana. Anakuja tu askari akamwambia, bwana tunakuomba ushuke. Kwa nini? Tiketi yangu nayo, nasafiri na kwenda kwenye jambo hapa. Shuka shuka, tuna wasiwasi na wewe. Kwa nini? Madhari yake ya Kiislamu. Hii imetengenezwa na nini? Islamophobia. Vyombo vya habari vimemchora aina fulani ya Muislamu na kumuonyesha kwamba ni tishio. Kwa hiyo mtu ambaye anatishika na Uislamu aina hii hawezi kuusikiliza, hawezi kupata mawaidha yote ya Kiislamu. Ni moja katika mbinu. Lakini silaha hii ikageuka sasa ikawa silaha dhidi yao. Nchi ambazo zinajiita za demokrasia, haki za binadamu, waliokuwa na ndevu hizi na nini, sio tu wametoka Mashariki ya Kati, wao vijana wao waliosilimu sasa hivi wamejitambua kama Waislamu Marekani kabisa, mweupe na macho ya bluu, sawa, ana ndevu zake na ana kanzu yake. Sasa wanaanza na raia wao kuanza kuwabagua. Ikaanza kujitokeza haki za binadamu na vitu gani vinafanyika. Ikaonekana kwamba ile silaha haiwadhuru tu Waislamu, lakini inavunja mpaka ile misingi ya nchi zile. Sasa Islamophobia maana yake nini? Hili ainisho ambalo nalisoma hapa ndugu zangu limetolewa na Umoja wa Mataifa. Sio mashehe wamekaa wakazungumza, la, Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa hauna dini yoyote. Wanasema Islamophobia is a fear. Islamophobia maana yake ni kuogopa. It's a prejudice, ni upendeleo, hatred of Muslims, chuki dhidi ya Waislamu. Hao wanazungumza hivi sio Waislamu, ni Umoja wa Mataifa wameweka hiyo. Sawa, eh? Ambaye inapelekea leads to provocation, inapelekea uchokozi, kumchokoza Muislamu kwa maneno na kwa kauli. Inapelekea kwa hostility, yani uadui dhidi ya Muislamu. Inapelekea intolerance, kutokuwa msamehevu wa kidini. Ndio wale ambao wamekaa kwenye ndege wanasikia watu wanaongea Kiarabu, sawa, wanaongea lugha yao ya Kiarabu. Piga simu pale pale, nani njoo, kuna hatari huko, kuna watu wanaongea lugha ya kigaidi hapa. Bwana, nyinyi mnaongea, sisi tunaongea Kiarabu na hatuwezi kusafiri na watu wanaongea lugha aina hii. Hapa sisi tuko Marekani, tunataka wote waongee Kiingereza. Utanikatazaje kuongea lugha yangu bwana? Mimi na haki, mimi ni Marekani na na haki. Sema la, hawa wateremshwe bwana. Wanashushwa shekhe kwenye ndege. Intolerance, kwamba mtu ile usamehevu hata wa lugha tu ulikuwa haupo. Kwa sababu gani? Vita ambavyo vilikuwa vimepelekwa dhidi ya Uislamu. Sasa hii wanasema inapelekea katika maafa makubwa ya ubaguzi wa kijamii, yani jamii zinabaguliwa. Ilitokea katika nchi kama Marekani, Sweden, nchi za Scandinavia, hata Uingereza kwa baadhi ya maeneo, Canada. Watu wanakaa kwenye zile apartment ghorofa 10, 15, labda mtu anakuja Muislamu anakodisha apartment yake naye pale. Majirani wote wanaambiana, mgeni alioingia katika apartment ya jirani yako unamjua nani? Is a Muslim. Unaona ni Muislamu. Watu wanaanza kushtuka. Muislamu kaingia hapo, Muislamu kaingia, Muislamu kaingia. Wanawatahadharisha watoto wao, msicheze nao, msifanye hivi, waangalieni kamera zinaongezwa na nini. Mara wameshtaki, mara wanahama kwenye ile apartment watu 10, 15. Mfanya biashara anauliza, mbona mnahama? Kuna tatizo gani? Kuna huduma mmekosa? Sema, umemuingiza Muislamu pale. Basi nitamtoa bwana. Maana mfanya biashara hayuko tayari kukupoteza wateja 15 kwa sababu Muislamu mmoja. Mwanakwenda anakuambia, bwana samahani sana, tunakurudishia pesa yako, nenda katafute pango sehemu nyingine. Nimefanya nini lakini? Sema hakuna kosa ulofanya, nenda tukatafute sehemu nyingine. Sasa Watu wa masuala ya kijamii wakaona hii inapelekea katika ubaguzi wa kijamii. Ndio Umoja wa Mataifa ukaja na kutahadharisha.